Well, kuna ule msemo unasema mti wenye matunda ndio ambao hupigwa mawe, lakini unafahamu vile ambavyo hakuna kitu kibaya kama unajikuta wewe umeanza safari alafu mwenzako ambaye labda ulimwacha kule nyuma akaja akakukuta upo bado upo njiani alafu akakukuta pale akakupita. Yaani anakukuta bado haujafika eneo la tukio, au hata kama umefika umesimama, lakini yeye anajiongeza, ni kwamba anakufikia pale ulipo, lakini pia anaongeza juhudi za kutaka kukupita na anafanikiwa. Hakuna jambo baya kama hilo, na hili lipo katika ushindani wetu wa namna moja ama nyingine, katika biashara, katika mambo mengi sana, mziki, shule na vitu vingine kama hivyo. Unajikuta hata shuleni kwamba wewe ndo ulikuwaga kichwa, mwenzako akafanya jitihada juu na chini, akasoma kwa bidii ili mradi tu atake vile na yeye kuonyesha juhudi zake aweze kukupita. Alafu ikatokea siku na wewe uliyekuwa kichwa, yule ambaye alikuwa anagundulika kwamba yeye ni mkia ama mtu ambaye alikuwa hana performance nzuri darasani, alafu akaja akakupita. Kwa hiyo inaonekana kabisa ama wewe ndio ulikuwa kichwa, alafu mgeni kutoka huko kamishwa kutoka shule nyingine kaja pale anaanza kukupita na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa automatically kinakuwa kinaumiza, na kuna ile hali ya wivu na hali ya husda huwa inaingia kwenye mioyo ya watu. Hapa namzungumzia Tanasha Donna Oketch. Tunafahamu Tanasha Donna ni mwanadada ambaye anapenda kile kitu ambacho anakifanya, kwa sababu ogopa sana kuchukia kile ambacho unakifanya. Endapo ukipenda kile ambacho unakifanya, basi hakika utakifanya kwa moyo wote. Na ndicho kitu ambacho anakifanya Hamisa Mobetto. I mean not Hamisa Mobetto, kumradhi, Tanasha Donna Oketch. Amepigwa mawe sana, vijembe vingi sana alipigwa pale ambapo alipokuwa anaanza mziki. Lakini sasa hivi Tanasha Donna yule sio wa huyu wa sasa. Amefikisha followers milioni 3 kwenye Instagram page yake, jambo ambalo amekuwa ni star wa pekee wa kike kutoka nchini kwao Kenya kwa kufikisha wafuasi wengi ama namba ya followers wengi sana Instagram. Kwa upande wa Kenya nazungumzia, kwa sababu hapa Bongo na unaweza ukaninyambua, oh Wema Sepetu sijui nini. Sizungumzii Bongo, najua Bongo hapo Wema Sepetu sasa hivi ana followers 800,000 huko unaona. Lakini kwa upande wa Kenya Tanasha Donna ndo anaonekana kwa upande wa mastaa wa kike, yeye ndo ameongoza kuwa na followers wengi zaidi na milioni 3 ndani ya muda mfupi tangu aanze ustaa ama tangu aanze kujulikana. Na unajua kabisa kwamba yeye miongoni mwa watu ambao walimboost zaidi ni Diamond Platnumz, lakini pia aliweza kushikilia pale ambapo alipo ili mradi lengo lake lipate kutimia, na tukaona kweli pale kwa Diamond hakwenda bure na wala hakutoka bure. Sasa hivi jina la Tanasha liko worldwide kwa sababu ya vitu ambavyo alikuwa anavifanya kipindi kile alipokuwa na Diamond Platnumz. Sasa bana, na huyu mwanamitindo wa kutoka huko nchini Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Huddah, Huddah the Boss Chick, naye bana amerusha kombora ama amerusha dongo kwake Tanasha Donna Oketch baada ya Tanasha kuposti kwa shukuru mashabiki zake kwa namna ambavyo wamemsupport kuweza kufikisha hiyo milioni 3 followers. Unajua milioni 3 si jambo dogo, ni kwamba ni jambo kubwa sana sana unapofikisha milioni 3. Siku za hivi karibuni Tanasha Donna aliposti picha design fulani kama alikuwa studio, then akaandika thank you for 3 million, love you guys so much, akamalizia na maneno mengine pale. Kwa hiyo akashukuru kwa namna moja ama nyingine. Unajua unapopata kitu unatakiwa ushukuru, unajua kila hatua inabidi ushukuru Mungu, lakini pia bila wale mashabiki zako hausingeweza kufikia hata hapo. Kwa hiyo alimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia akawashukuru watu wengine pia kwa support yao kwa kufikisha 3 milioni. Ni si jambo la mchezo. Sasa kwa upande wake Huddah ambaye ni mwanamitindo wa muda mrefu sana, lakini hiyo namba ya milioni 3 bado hajaifikia, na yeye ndiye aliyeanza kuwa na umaarufu kabla ya Tanasha Donna. Akaposti kwenye Insta story yake bango fulani vile kama la kumkejeli Tanasha Donna kwa kufikisha hiyo milioni 3 pamoja na maneno yake. Aliandika bando lake kwa maneno, bango lake kwa maneno ya Kiingereza, nami nitajaribu kuyapeleka kwa maneno ya Kiswahili. Aliandika kwamba inafurahisha sana kuona mwaka huu 2021 watu wanapambania kuwa na wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii nchini Kenya. Licha ya kuwa na wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii, je, una kiasi gani cha pesa kwenye akaunti yako? Yaani ndicho alichokizungumza. Kwa maana ya kwamba yeye kwake anaona ni kama watu wanafurahisha namna ambavyo anaona watu wanakuwa wanapambania zaidi kupata followers wengi kwenye mwaka huu hapa 2021 huko nchini Kenya. Lakini kama Unapambania wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii, licha ya kuwa na wafuasi wengi, je, kwenye akaunti yako una pesa kiasi gani? Kwa sababu wafuasi tu sio pesa. Unaona, huo ni umaarufu tu wa hali ya ni wa kawaida. Sasa je, kwenye akaunti yako pesa inasomeka? Yani una pesa wewe na mambo mengine kama, au hiyo namba tu ndo inakufurahisha. Kwa hiyo kwa upande wake ukitazama vizuri ama ukiyatafakari vizuri haya maneno ya Huddah, unaona kabisa kwamba ni kama anamkejeli kwamba yeye namba kwake, namba ya followers kwake sio shida. Kwa hiyo labda yeye anachoshindana kwake na Tanasha Donna, anaona mfuko wake yeye ni mkubwa kuliko wa Tanasha Donna, na tunaona kabisa kweli Huddah ni mjasiriamali, ni mwanamitindo, ana brandi zake like Huddah Cosmetic, kuna ana vipodozi vyake mwenyewe, ana maduka yake ya nguo. Kwa unaona kabisa ni mtu ambaye anajiona kabisa kwenye mfuko upo hata kama hana namba kubwa ya followers, kwa sababu unapomzungumzia Huddah ni mwanamitindo wa muda mrefu na ni maarufu, ni mtu maarufu wa muda mrefu sana, lakini ana followers milioni 2.1. Lakini Tanasha Donna ni wajuzi tu, lakini sasa hivi ameshafikisha 3 milioni, na ndio maana akazungumza, anaona kabisa kwamba inafurahisha sana ndani ya mwaka 2021 wasanii wengi sana wa Kenya wanapambania kuwa na followers wengi, wana followers wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, licha ya kujiuliza kwamba kwenye akaunti zao wana kiasi gani cha pesa. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa ni kama kijembe anamkejeli Tanasha Donna kwa hatua ambayo ameipiga, lakini kwake anaona si I mean kwake anaona ni jambo la kawaida, kwa sababu kwa upande wa mfuko anaona yeye kwake ni zaidi kuliko yeye, na ndio maana yeye anasema kwamba wala hababaishwi design fulani hivi, kama yeye hababaishwi na nini, hababaishwi na namba, yeye anajijua mfuko umetuna. Kwa upande wake, kwa upande mwingine kuna mastaa wengi sana wa Kenya wa kike, lakini hawajafikisha hiyo namba na ni wa muda mrefu, na ndio maana mara ya kwanza kabisa nilikutolea mfano nikakwambia kwamba utajisikiaje pale ambapo ulianza safari, mwenzako ulimwacha nyumbani akakukuta njiani na akakupita. Kuna ile hali fulani hivi mtu unakuwa unajisikia vibaya. Sasa kuna kama wakina Vera Sidika, kama Vera Sidika sasa hivi ana 2 million, yani milioni 1. Kuna wengi sana mastaa wengi sana ambao wana milioni moja point, milioni 1, wengine wana milioni 2, huyu hapa Vera Sidika na milioni 2. Kama huyu hapa Huddah na milioni 2.1. Na mastaa wengi sana wa Kenya wanacheza kwenye milioni pointi, milioni pointi zaidi tu na yule Eriki, yeye ni kwa upande wa kiume ndo ana followers wengi, ana kama milioni 3 na point something. Kwa unaona kabisa Tanasha Donna ni namna ambavyo anapambana, ni mtu ambaye halali, ni mtu ambaye anachochea kile kitu ambacho anacho. Mbali na kwamba alishapigwa vijembe sana, alishakatishwa tamaa sana, lakini mwisho wa siku tunamuona Tanasha Donna sasa hivi huyu hapa, YouTube channel yake inakuwa, lakini pia hata mapokeo ya nyimbo zake pia yanakuwa kubwa, kwa sababu hata kipindi kile tunamuona alivyokuja siku za hivi karibuni, alivyokuja Bongo na alivyofanya performance pale Element, kila mmoja akawa anasema jamani, Tanasha Donna hivi kwa nini usitoe ngoma nyingine na Diamond? Mbana hata kabla ya kuja, kuna siku Tanasha aliposti lile bango kuonyesha kwamba zile nyimbo ambazo zilitazamwa kwa wingi sana YouTube ndani ya mwaka 2020. Unaona wimbo ule wa Gere wake na Diamond Platnumz ulikuwa pale kwenye ile listi. Watu wakafurahishwa sana na wakamuomba Tanasha aweze kufanya wimbo. Kwa hiyo wanamuamini Tanasha kwamba anaweza akafanya wonders, anaweza akafanya kitu, na ni kweli kazi za Tanasha nyingi sana hope unazifahamu wewe ambaye unanisikiliza. Ni mtu ambaye anajitahidi kwa kadri awezavyo katika kufanya kitu ambacho anakiamini. Na yeye sasa hivi alishasema kwamba yeye kitu ambacho kitampatia kiki ni mziki. Yaani mziki wake ndio kiki yake. Kwa haya mengine sijui nini, na vitu ambavyo amevipa kipaumbele yeye ni mziki, familia. Mziki, familia, familia. Anapozungumzia familia ni kwamba na mtoto wake. Kwa hiyo ndio kitu ambacho anakipambania. Kwa hiyo hata hii milioni 3 si haba, ni juhudi zake, lakini pia watu wengi sana najua wataanza kusema kwamba oh, bila Diamond usingefikia hapo. Unafahamu kwamba yeye Diamond Platnumz aliachana naye karibia mwaka sasa hivi unakaribia tangu waachane, unafahamu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama mwaka, ni nahisi ni mwaka tayari, kwa sababu aliondoka miezi ya mwanzoni kabisa, kama sio mwezi wa pili ni wa tatu ndo Tanasha aliondoka zake miezi hii hii. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hapo miezi yote hiyo alikuwa anafanya kazi peke yake, hata ile push ya mzazi mwenzake haipo, yaani haikuwepo na mambo mengine kama hayo. Sasa we mwenyewe utaniambia mtazamo wako, unahisi ni vizuri Huddah alivyozungumza maneno hayo kumkejeli star mwenzake wa huko Kenya ambaye ni Tanasha Donna baada ya kushukuru watu ama baada ya kupata followers milioni 3 kwenye Instagram page yake, ikiwa yeye ni star muda mrefu lakini ana milioni 2.1. Je, ni wivu ama ni kweli kwamba mtu usiangalie namba ya followers bali kwenye account yako una kiasi gani? Je, kwako mtazamo wako ni upi? Drop comment yako niambie mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.